Tukapata tatizo. Somo la leo ni somo la pili. Nimshukuru mwezeshaji aliyeanza jana, Bwana akubariki sana. Somo la leo ni somo la pili, siku ya pili, Februari 21, kichwa kinasema juu ya msingi wa kanuni ya milele. Juu ya msingi wa kanuni ya milele. Mfumo wa utoaji zaka ni wa zamani tangu enzi za Musa. Wanadamu walitakiwa kutoa matoleo yaliyo mema kwa Mungu kwa makusudi ya kidini kabla hata Musa hajapewa mfumo huo. Tangu zama za Adamu, katika kutimiza na matakwa ya Mungu, walitakiwa kudhihirisha ukubali wao kwa matokeo yao kama ishara ya shukrani kwa rehema na mibaraka yake kwao. Walitakiwa kuendeleza kwa vizazi vinavyofuata. Ibrahimu alianzisha na kuliendeleza kwa kumpatia Melkizedeki zaka yake, yeye aliye kuhani mkuu wa Mungu, katika Mwanzo 14 fungu la 20. Kwa mpango wa zaka ni mpango ambao ulianzishwa zamani za kale, na huu mpango ulianzishwa na Mungu mwenyewe, na watu wote walioishi kizazi hicho na karne hiyo mpaka karne hii tuliyo nayo, mfumo wa utoaji zaka umekuwa ni endelevu, na kwa yeyote ambaye amekuwa akitumia mfumo huu wa utoaji wa zaka kama ni mfumo endelevu na ulianzishwa na Mungu, matokeo amekuwa akiyaona. Hatuwezi kuja kutangaza hapa kwamba jamani, mimi nimeona ukuu wa Mungu kutoa zaka na sadaka, lakini kila mtu mibaraka anayoipata ni siri yake kutoka moyoni mwake. Haleluya jamani. Maana zaka huwa hatupigi panda, huwa hatupigi tarumbeta. Unakuja hapo unasema jamani, nimebarikiwa kwa ninatoa zaka. Hiyo zaka ni ya kujionyesha. Mambo ya utoaji ni ya jamani, ni ya siri. Maana unaweza kusema kwamba umekuja kutoa, umebarikiwa, hatujui hata hiyo ambayo umekuja kusema na kutangaza hapa kwamba ina uhalali kiasi gani. Ambaye anajua uhalali wa kile ulichokitoa ni mwanzilishi wa mfumo wa utoaji wa zaka ambaye ni nani? Mungu mwenyewe. Nasema kanuni hiyo hiyo ilikuwepo katika siku ya Ayubu. Yakobo akiwa mkimbizi asiyekuwa na kitu katika kutangatanga kwake, alijilaza usiku katika upweke, huku akifanya jiwe ndiyo mto wake. Baada alitoa ahadi yake kwa Mungu akisema, na jiwe hili nililolisimamisha litakuwa nguzo kama nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea sehemu ya 10. Mwanzo 28 na ile fungu la 22. Mungu hawashurutishwi wanadamu kutoa. Kila kitolewacho lazima kiwe kwa hiari tu. Hatakubali hazina zake kujazwa na matokeo yasiyokuwa ya hiari. Soma kitabu cha Testimony for the Church ukurasa huo wa 393. Kwa hiyo zaka ni hiari, zaka ni hiari. Na ndiyo maana kwa Mwadventista Msabato ambaye anasafiri kwenda mbinguni anajua uhiari wa kutoa jambo hili, na kwa sababu anajua uhiari na ulazima wa kutoa jambo hili, huwa halazimishwi, anatoa tu kwa hiari, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Na zaka iliyo kamili inapokuwa inakwenda kutolewa, kunakuwa na dhamira kuu ngapi? Mbili katika moyo wa mwanadamu. Kuna dhamira inayokuambia utoe na kuna dhamira inayokuambia ufanye nini? Usitoe. Lakini tuseme ule ukweli, dhamira inayokusukuma kati ya dhamira hizi mbili inayokuwa na sauti kubwa ni ya kutoa au ya kutotoa? Ya kufanya nini? Ya kutoa, ya kutotoa ndiyo inatoka nafasi kubwa sana, kwa sababu zaka iliyo halali iliyo kamili unapokuwa umeitoa kwa moyo wa hiari na kwa moyo wa kupenda, kiukweli wakati fulani huwa inauma. Halo, wewe unafanya nini?
Na kuuma kwake ni kwamba unaona kabisa ya kwamba kwa kweli hapa sitanunua kiwanja, sitajenga nyumba, sitanunua mbolea, sitapeleka watoto shule, hutanunua kitambaa cha suruali, hautanunua kitenge, hautafanya nini. Unaona kama inaingilia bajeti zako. Halo? Na ndio maana unapokuwa sasa umeamua kutoa kwa hiari, ile hali na ule moyo uliokuwa unakusukuma ya kwamba usitoe, unapokuwa umeushinda na ukafanikiwa kutoa, unapata baraka tena. Yaani mmoja aliuza mkaa akapata 100,000. 100,000 mpaka sadaka ni ngapi? 20. Anabaki na shilingi ngapi? 80. Na kipindi hicho bado ya bati ilikuwa inauzwa 100,000 na amepata 100,000. Swali ni hili, ukanunue bati au ukatoe zaka sadaka? Kiubinadamu mjibu vizuri. Unapenda kununua bati, unapenda kutoa zaka sadaka? Unapenda kununua bati. Si ndio jamani? Bwana yeye alipata tabu sana kwamba kwa kweli hili nalo ni jaribu. Basi ni 100,000. Na dukani nikifika sitasema zilikuwa 100,000, nimepunguza, nimetoa zaka na nini, kwa hiyo Bwana unipunguzie. Kule dukani hawaelewi. Akasema kwa kweli huu mtihani huu umekuwa mgumu sana, ngoja nikanunue nini basi. Lakini mke wake akamwambia, sasa hatuwezi kununua bati, hatujatoa zaka na nini na sadaka. Kwanza katoe zaka na sadaka. Basi yule kijana akachukua 100,000, 20,000 hizo, akaenda kwa mhazini. Wamekaa na mhazini, akiingiza mkono mfukoni ili atoe zile hela, mkono hautoki. Akasema kwa kweli nikasema. Akarudi nyumbani na hela. Mke akamuuliza, nipe risiti. Maana ukitoa si utakatiwa risiti? Sema nipe risiti. Akasema unajua mama, kwa kweli yaani nimetoka mhazini kule. Sasa mama, hivi tukitoa 20 hiyo tutapata baki? Yaani vile nimefika mkono umegoma kutoka mfukoni, kwa nimerudi na hela. Mama akasema sasa kama ndivyo basi nipe nikafanya nini? Nikatoe mimi. Basi yule kijana akasema basi tu tumeamua tuendelee kunyesha, maana nyumbani ilikuwa ni ajabu. Basi ile nikatoe. Basi kesho yake kijana akaenda kwa mhazini. Mhazini akasema karibu, karibu mtumishi wa Mungu. Akasema nashukuru. Unajua na jana nilikuja lakini nilishindwa kufanya lile ambalo lilinileta. Sasa kwa leo kabla hujaongea jambo lolote, nimeona nifanye nini? Nijisalimishe, nitoe. Ikiwa kutengwa kutoka katika malimbuko ya nyongeza yote na kutoka katika matoleo yote, hii ilitumika kwa namna ya kutegemeza huduma ya Injili wakati huo. Kwa hiyo wana wa Israeli walipewa mfumo huu wa utoaji. Walipokuwa wamepewa mfumo huu wa utoaji, na wana wa Israeli hawa waliweza kubarikiwa, maana vyote walivyokuwa na vimiliki vyote ilikuwa ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Mtu mmoja akasema, mimi sijaelewa usemi huu ya kwamba vitu vyote ni mali ya Bwana. Najua kumbe hata nyumba hizi tunazozijenga, umejenga nyumba kwa gharama kubwa, lakini ile nyumba ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Yaani umetumia sijui vitu gani, thamani gani, furniture gani humo, lakini ile ni mali ya nani? Ya Mungu. Hata ile shamba umelima limestawi vizuri, ile ni mali ya nani? Ya Mungu. Kwa chochote ni mali ya nani? Ya Mungu. Na kwa sababu ni mali ya Mungu, huwa hatutoi, ila huwa tunafanya nini? Tunarudisha. Haleluya jamani. Huwa tunarudisha. Kwa hiyo tuendelee kuwa na moyo huo wa kurudisha, tutaona mibaraka tele jinsi itakavyokuwa imefunguka katika maisha yetu. Anasema Mungu hahitaji pungufu ya kile alichodai kutoka kwa watu wake enzi hizo. Karama zake kwetu sio haba, Bali ni kubwa kuliko hata zilivyokuwa kwa Waisraeli wa zamani. Huduma yake inahitaji na itaendelea kuhitaji mali. Kazi kubwa ya umishonari kwa ajili ya wokovu wa roho za watu inatakiwa kusonga mbele. Mungu anakusudia kwamba huduma ya Injili itegemezwe kikamilifu. Anadai zaka kama sehemu yake mwenyewe, na ni lazima siku zote ichukuliwe kama sehemu takatifu iliyotengwa ili kuwekwa katika hazina yake kwa ajili ya faida ya kazi yake, kusudi kazi yake isonge mbele na kwa kupeleka wajumbe wake katika majimbo yaliyopo ng'ambo hata mwisho wa dunia. Haleluya jamani. Na ndiyo maana zaka haitumiwi kwa matumizi yoyote. Kuna mzee mmoja ni marehemu, alikuwa hapo kijiji cha Kitete hapo. Alikuja kutoa ushuhuda, alikuwa mhazini mwaka fulani kwenye makambi hapo Jangwani miaka hiyo ya nyuma hiyo. Akasema jamani, mali ya Mungu si ya kuchezea. Akasema mimi nilikuwa mhazini, nikachukua hela nikanunua shati. Akasema shati dukani nikaliendea vizuri, nafika nyumbani kulivaa likabana. Kwa hiyo ulifanyaje baada ya kubana? Sema baada ya kubana, hapo ndipo nilipogundua kwamba mali ya Bwana si ya kufanya nini? Si ya kuchezea. Yaani ile huwa haizai. Ukitaka ubebe laana, cheza na mali hii. Mwingine naye alikuwa mtaa wa Mathayo hazini fulani, naye anapokuwa anatunza pesa, maana kipindi kile benki hazikuwepo, anachukua, anafanya mchezo, anachukua hela hiyo ya zaka, ananunua mbuzi, anachinja. Mtu mmoja akasema hivi, jamani, ushaona mtu anayefanya kazi ya bucha hivi huwa anatajirika? Wanaocheza na mioyo ya wanyama. Akasema nimefanya research, wanaouzaga nyama miaka yote ni wauza nyama, miaka yote ni wauza nyama, na wako hivyo hivyo. Sasa yeye akachukua hiyo hela akaingiza kununua mbuzi kuanza kuchinja. Taarifa imefika, wahazini wote wameleta taarifa, yeye hakuna taarifa. Unapiga simu haipokelewi. Nakumbuka kipindi kile nilikuwa na pikipiki hivi Shanle, nilifika mpaka kule nikamfuata. Fika hapo nikafika nyumbani kwake. Sasa mke wake yuko wapi mume wako? Akasema yuko sokoni. Anafanya nini? Ngoja nikamwite. Kumbe anaomba nini? Nyama ya mbuzi ambayo mtaji wake ni nini? Ni zaka. Basi akasema mchungaji amekuja nyumbani. Basi yule kijana akaja akasema, mchungaji, sawa. Basi ngoja nije. Tumepata taarifa sema. Tumepata taarifa. Akaondoka huko, akaondoka huko. Na unajua nyani siku ya kuwa mimi nilifanya nini? Kila sehemu aliyoingia kukopa pesa hakufanikiwa. Na mwisho alikuja kuniambia, mchungaji, ngoja niseme ukweli. Sema baba. Akasema kwa kweli hii hela mchungaji ninaungama mbele za Mungu. Hii hela kwa kweli huwa ninaizungusha, lakini huwa sipati faida. Na nilikuwa ile taarifa sijapata faida. Kwa hiyo ninaomba kwa kweli sijui tufanyeje. Akasema sasa tufanyeje? Maana hivi nimekuja inabidi kwanza utoe hela ya mafuta ya pikipiki. Baada ya hela ya mafuta ndio tuanze kufunga taarifa. Kwa mimi hayo sijui, lete vitabu. Akaita vitabu, tukapiga mahesabu. Mimi nikafunga hesabu zangu, nikasema haya, kaniletee hela hii. Sema yaani mchungaji, yaani nimezunguka kote sijapata. Sijui nanisaidiaje. Nikasema haya, twende hapo sokoni hapo. Twende hapo sokoni. Wewe uniambie nani ana hela nimwendee, ili na mimi kule nisielekee vibaya.